Tunapofanya tathmini ya uhimilivu wa deni la taifa, uwiano tunaouangalia sio deni la taifa kwa pato la taifa peke yake. Tunaangalia vigezo vingi sana. Kwa hiyo hilo ni moja, nitaeleza hivyo vigezo ambavyo tunatumia. Lakini nitangulie kusema kwamba kwa kuangalia hivyo vigezo vingi vya kimataifa, taifa letu lina uwezo kabisa kabisa wa kuendelea kukopa, sio kwa kuangalia uwiano wa deni na pato la taifa peke yake. Kwa hiyo hilo ni moja. Ngoja nieleze kidogo hapa. Sasa mtanitoa nje maana takwimu nilizonazo sasa ni current. Ya ripoti ya CAG ilikuwa inaishia Juni 2017. Sasa mimi nitawapa taarifa ambazo ni current. Tulifanya tathmini ya uhimilivu wa deni Novemba 2017 na viashiria ambavyo tulivipitia, thamani ya sasa ya jumla ya deni la taifa, yaani Kiingereza ni present value of total public debt, kwa pato la taifa ni asilimia 34.4. Ukomo wake kimataifa ni asilimia 56. Kwa hiyo hapo tuko vizuri. Ukienda kwenye thamani ya sasa ya deni la nje peke yake, yani present value of external debt, kwa pato la taifa ni asilimia 19.7. Ukomo ni asilimia 40 kimataifa. Alafu tunaangalia thamani ya sasa ya deni la nje kwa mauzo ya nje ni asilimia 81.8. Ukomo kimataifa ni asilimia 150. Thamani ya sasa ya deni la nje kwa mapato ya ndani ni asilimia 117.1. Ukomo kimataifa ni asilimia 200. Sasa mnaona kwa viashiria vyote hivyo hatuangalii tu deni kwa pato la taifa, tunaangalia hata uwezo wetu wa mapato ya nje ya kulipa hilo deni. Kwa tunaangalia vigezo vyote hivyo, ndio tunaishia tunasema kwa viashiria hivyo vinne ambavyo vinapima uwezo wa nchi kukopa, Kiingereza tunaita solvency threshold. Tanzania tuko vizuri kabisa. Sasa ulipaji wa deni la nje kwa kutumia mapato ya ndani umefikia asilimia 13.3 ukilinganisha ukomo wa asilimia 20 wa ulipaji wa deni la nje kwa kutumia mauzo ya bidhaa nje ambayo ni asilimia 9.3 ukilinganisha na ukomo wa asilimia 20. Kwa hiyo kwa kifupi niseme Tanzania bado ina uwezo wa kuendelea kukopa kutoka ndani na nje ya nchi